Kuna faida yake. Sasa Gamondi ameingia kwenye mfumo ambao unaweza ukampoteza kwa sababu anaamini wachezaji wale wale always. Hafanyi rotation ambayo inakuwa na faida. Leo watu wamemsahau Sure Boy. Shua hayupo. Hivyo unataka kuniambia Sure Boy hawezi kucheza dhidi ya KMC? Shua hawezi kucheza dhidi ya Ken Gold? Sure Boy yule mimi namjua Babu Kaju. Mechi kama ile pia mimi siwezi kumweka Diarra ya KMC. Kuna kina Kome na Abubakar wako nje, watacheza lini? Kuna Abutwalib Mshery atacheza lini? Kwa sababu mimi KMC hawafiki. Kaka, nimeshuhudia dabi nyingi sana sana tangu nimefahamu mpira mimi, dabi nyingi nimeshuhudia, ila katika dabi ya maajabu, dabi ambayo inatishia amani ni dabi inayokuja ile ya tarehe 19, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga ndo hivyo, goli moja moja, bado watu hawana imani na Yanga. Simba watu wana imani maradufu, wanashinda goli moja afu watu wana imani, goli la penalti la Zimbwe, lakini watu wana imani na Simba. Kwa nini? Nachomaanisha mimi ni kwamba Simba hii inayojengwa watu inabidi wawe makini sana, kwa sababu ndio kwanza timu inajengwa. Alafu juzi kocha amesema, kocha wa Simba Fadlu Davids, kwamba hii Simba ni asilimia 60 tu ambao tunaona uwanjani. Yani lazima uogope ukisikia kwamba kuna asilimia 60 tu ndio imetumika, alafu bado kuna 40. Ikifika 80 itakuwaje? Hii Simba inayojengwa kumpata Elie Mpanzu, sajili ambazo zimefanyika kwa sasa, lazima uwape heko viongozi wa Simba, na hapo lazima utadili na Crescentius Magori ambaye ni mafia katika swala la usajili. Try Again ndo ameingia front sasa hivi, na issue ya Elie Mpanzu, Try Again amehusika asilimia 100. Yani Mo na Try Again ni hivi, wanaelewana sana bana. Moe, Elie Mpanzu tunamuhitaji kwa namna yoyote ile. Mwamba ndo amepambana chuma kile pale. Leo hii Simba hamna usajili ambao umedunda mpaka sasa. Ni wachezaji tu wenyewe labda watajifelisha, ila sajili zote zilizofanyika ni sajili nzuri ambazo zinatija kweli kweli, kuanzia wachezaji wazawa. Wewe mwangalia hata Valentino Mashaka anafanya kazi nzuri, Awesu Awesu anafanya kazi nzuri. Angalia wachezaji wote wapya walioletwa wanafanya kazi nzuri, Kevin Kijiri. Kwa hiyo katika misimu Simba amefanya sajili bora. Tangu nianze kufahamu Simba, msimu huu amefanya usajili bora sana ambao utaanza kushtua watu ambao tayari walisha dominate hii soka kwa misimu mitatu, wakasema kwamba wao wanataka wachukue mataji misimu 10 mfululizo. Misimu 10 inaweza ikawa imekatwa haraka sana kwa sababu watu wamegundua shida ilikuwa iko sehemu gani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Simba hii italeta challenge. Kama walicheza dabi Simba ikiwa bado haijacharuka, haijachachuka, bado hawajajijua vizuri, bado rhythm haipo, bado pattern za wachezaji, wachezaji hawajajuana, damu ipite kwenye mirija gani, maji yapite kwenye mifereji gani. Sasa hivi wameshikana namna hii, wewe unategemea itakuwa ni pira la namna gani? Kwa hiyo siku ya dabi ikikaribia, mje hapa niwaambie namna ambavyo mambo yatakwenda, kwa sababu naamini ya kwamba inaweza ikawa dabi bora kuliko dabi zote kuwahi kutokea, kwa sababu kule watu wamejipata, huku watu wanalalamika kwamba goli moja. Ah, nipeleke ulikuwa unanipeleka.
Tunahama sasa, tunahamia kwa mabingwa mara tatu wa ligi hii ya Tanzania kwa maana ya Young Africans. Ushindi wa goli 1-0 ambao klabu inaupata kwa sasa. Kocha anasema anachotazama zaidi yeye ni pointi 3, lakini afisa habari kwa maana ya Ally Kamwe yeye anasema watakwenda na moja moja hivyo hivyo mpaka wanakwenda kutoa ubingwa kimoko kimoko. Yeye anakuambia nje huku maneno ni mengi, mashabiki kama hawalizishwi, huenda ni kwa sababu ya kile alichokuwa amekizoea kwamba timu inashinda zaidi ya goli moja kwenye mechi moja. Watu walipigwa 5, watu walipigwa 3, watu walipigwa 4, kilikuwa ni kitu cha kawaida. Unadhani ni kuanda performance kwa timu ya Yanga ndicho kinachotokea kwa sasa, ama ni kipindi tu cha mpito ambacho tunasema kwenye football huwa kinatokea?
E bana, umeuliza maswali kiufundi sana, very technical questions, lakini kwa haraka haraka utagundua kitu kimoja. Young Africans kuna namna ambavyo wameanza kujifariji, kitu ambacho sio kizuri kwenye football. Unajua kwenye mpira ukianza kutafuta ile public sympathy kwa watu kwamba bana sisi sasa hivi ni pointi 3 na nini, ina maana kuna sehemu mmefeli, unataka kuanza kuwahadaa watu ili waone mko sawa, lakini Yanga hawako sawa. Actually kabisa, yani Yanga hawako sawa. Unajua kuna wakati mimi naongea ukweli na ndio maana kuna watu wananipenda, kuna watu wananichukia. Na always wanaonichukia ni wale watu ambao hawapendi ukweli. Na ukiwa mtu wa mpira kweli kweli kindakindaki, lazima friji bovu utaipenda. Kwa sababu gani? Friji bovu inatoa vitu vibovu ambavyo vipo vimejificha.
Vitu vizuri mimi nikupe vita faida gani kaka? Kila mtu atasema bwana timu fulani nzuri, timu fulani nzuri. Okay fine. Mimi naangaliaga vitu ambavyo chanzo na mzizi. Mimi waga nakata mzizi. Kuna watu wanakata shina, mimi nakata mzizi. Mimi naanzia huku chini. Yanga msimu uliopita mechi mbili walikuwa na goli 10. Kaka, chukua hii itakusaidia mbele ya safari. Msimu wa kwanza wa mwaka jana mechi mbili goli 10. Msimu huu Yanga amecheza mechi 3 wana goli 4. Wewe huoni kama grafu inashuka hapo kaka? Grafu inashuka. Kwa maana alafu timu ulizokutana nazo, ukutana na Ken Gold iliyopanda. Singida Black Stars walienda wakawanywa kule kule goli 3. Jamaa amepasuka, amepigwa na Fountain Gate, wakapigwa na KMC. Yaani wao wamepigwa mechi zote kabla ya kukutana na Yanga Afrika. Yanga ameenda kuambulia goli hili. Watu wameshawasoma, wameshajua nani mkali, nani wa kula naye sahani moja. Yaani kikosi cha Yanga sasa hivi wachezaji wake namna ambavyo kocha ameshindwa kubadilisha kikosi kwa kufanya rotation kimewapa urahisi timu pinzani ambavyo wanakutana nao sasa hivi, kwa maana kwamba watu wamesoma kikosi cha Yanga. Najua kabisa kule kuna Yao, kule kuna Boka. Kwa wachezaji wakikaa wiki nzima wanafanya mazoezi, wanamfanyia mazoezi Boka, tunamalizana naye huku. Watu wawili tu wanatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha Boka, sababu Boka ndio mpiga cross wao. Unajua Yanga hawana winga. Winga pase ambaye kazi yake ni kumimina mitungi hawana, sio?
Asilia.
Sasa wanadili na Boka, wanadili pamoja na nani? Boka bado hawajamzoea, ila Yao wamemzoea. Yao si msimu uliopita. Boka bado hajamzoea ule Mang'ati, Mbarbaig anapanda kweli kweli kama mshale, msandawe. Kwa hiyo watu wameshakula na watu sahani moja. Ndio maana Boka anachukua man of the match mfululizo kwenye timu ya Yanga. Kwa nini? Bado watu hawajamkamata, hawajamzoea. Unaelewa? Yaani kama kishandu ni fup, ametembea, lakini hao wengine watu wameshawaweka hapa. Kwa hiyo watu wanawafanyia mazoezi. Hiyo ni shida ya kocha Miguel Gamondi kwa sababu hafanyi rotation ambazo zina faida. Mimi nikwambie mfano mechi dhidi ya Ken Gold kulikuwa kuna haja gani ya kuchezesha mapro namna ile? Yaani Chama ndani, Aziz Ki ndani. Mechi hiyo moja tu. Hii dhidi ya Ken Gold, Chama ndani, Aziz Ki ndani. Kuna ubora fulani ukapungua kwenye playmaker. Huwezi ukawa na playmaker wawili alafu eti ukawaweka wakacheza ndani sehemu moja. Kwamba mmoja akatoka pembeni, mmoja akatoka ndani. Kwanza kutakuwa kuna ubinafsi ndani yake. Pili kutakuwa wanapoteza ule usahihi wa upigaji, either free kick au either kumalizia au usahihi wa matendo.
Usahihi wa matendo.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anaamini, Azizi atakuwa anaamini nikikosea Chama yupo. Kwa hiyo mtu anawaza mara mbili. Brother, ogopa sana kuwaza mara mbili hata ukiwa unaendesha gari. Nawaza mara mbili pale itakuwa taa nyekundu ya kijani, nivuke nisivuke? Ajali, sio? Sasa ndio kina Aziz Ki na Chama sasa hivi wakiwa pale eneo la mwisho, anawaza nikikosea tu nitaweza nikatolewa, Aziz Ki akabaki. Kwa hiyo watu wanakuwa wanafikiria mara mbili mbili. Mwisho wa siku wanapoteza. Hata juzi dhidi ya KMC uliona eneo ambalo Azizi akipiga free kick hakosi, anapaisha. Eneo ambalo Chama akipewa apige free kick hakosi, anapaisha au anapiga ukuta, sio? Avuke ukuta, sio? Yale ananikumbusha Chama na Saidori Mazokizo akiwa Simba. Walikuwa wakicheza wawili, ulikuwa unaona kuna baadhi ya matendo ya muhimu yanapungua uwanjani. Kwa nini? Kila mmoja anamwazia mwenzake. Na tulikuwa tunaongea sana hilo. Lakini kwa sababu ya ugiant wao, walisha set standard yao, wako pale, wao ndo wakubwa kuliko mchezaji au mtu yoyote. Sasa mwisho wa siku Yanga wameingia kwenye mfumo wa Chama sasa hivi. Pacome sasa hivi ni radhi Pacome aanzie benchi au hata asionekane kwenye lineup, Chama akacheza. Yaani ni lazima tu Chama acheze sasa hivi. Sasa unajiuliza maswali, ni Gamondi mwenyewe ama kuna namna viongozi wachezaji wanacheza kwa matakwa yao? Kwa sababu huwezi ukaniambia mimi mechi dhidi ya KMC ambayo KMC yenyewe ameshinda tu ameshinda mechi moja dhidi ya Ken Gold na wako wazi kweli kweli, open kweli kweli. KMC wamecheza na wale Azam FC, pigwa magoli na kina na Nasoro Saduna alikuwa mfano balaa zito, sio? Lakini Yanga wakatia watu wawili, Chama, Azizi ndani. Alafu angalia kikosi chao ndo kile kile, Dube ndani, Aucho muda ndani. Mwisho wa siku watu wanajua wanacheza low block, wanafunga basi alafu upiti. Unaelewa? Kwa hiyo kocha lazima afanye rotation, hicho cha kwanza. Wachezaji wengine pia wapate nafasi ya kucheza. Mfano, mechi kama ile pia mimi siwezi kumweka Diarra ya KMC. Kuna kina Kome na Abubakar wako nje, watacheza lini? Kuna Abutwalib Mshery atacheza lini? Kwa sababu mimi KMC hawafiki. Hebu niambie Diarra alifanya shot on target ngapi? Niambie. Unazo? Alifanya on target ngapi? Sikukumbuki. Lakini why unamweka tu wachezaji wengine wasiingie, walau hata wakapashepashe wazoee hata ligi. Iko siku itatokea bahati mbaya tuomei. Diarra lisi labda amepata shida yote, either labda ameumwa, hata tu malaria hivi, hata UTI labda kaumwa.
Hachezi siku hiyo. Wale ambao hawapati hata hiyo experience ya mara kwa mara, exposure kucheza hata kwenye ligi, hata kama basi hamna shot on target, lakini wako uwanjani. Sijui unaelewa? Kuna faida yake. Sasa Gamondi ameingia kwenye mfumo ambao unaweza ukampoteza kwa sababu anaamini wachezaji wale wale always. Hafanyi rotation ambayo inakuwa na faida. Leo watu wamemsahau Sure Boy. Shua hayupo. Hivyo unataka kuniambia Sure Boy hawezi kucheza dhidi ya KMC? Shua hawezi kucheza dhidi ya Ken Gold? Sure Boy yule mimi namjua Babu Kaju. Hayupo pale, sio? Kwa hiyo kuna namna ambavyo kocha inabidi aswitch haraka sana, akaanze kuwapa wachezaji wengine nafasi, aanze kubadilisha mifumo, watu wameshamsoma kaka. Juzi nilienda nikawa nahojiwa pale, ulinioji wewe, nakumbuka kabisa Jangwani. Nikawa naongea, watu wakasema wewe unaongeaje Jangwani vitu vizito namna hiyo? Jangwani kabisa. Mimi na makao makuu kabisa ya wananchi. Mimi nikamwambia naongea kwa sababu mimi nilisema dawa dawa. Sasa watu wote wakaanza kunukuu vibaya kaka. Unaweza ukasema dawa dawa zimepoteza makali. Unaelewa? Dawa kupoteza makali kuna maana mbili. Dawa ndo mbinu. Si watu wanaelewa tofauti. Yaani watu wanaanza uganga uganga tu.
Watu wanaanza ushirikina.
Watu wanaanza ushirikina. Mimi nimesema kwamba makali yanapungua, dawa inapungua makali. Watu waelewi kwa maana mbinu sasa watu wamezisoma. Lazima kocha arudi kwenye ule ukali wake. Gamondi ilikuwa akikupiga goli tatu amekusamehe. Anakugonga tano, yani ndio yeye ndio furaha yake. Akupiga tano, akamlamba JKT tano, akamlamba KMC tano, akamnywa Simba tano. Unaelewa vizuri? Yaani yeye mwendo wa 5-5 na huko washapiga matimu ya nje huko ligi ya mabingwa 5-5, unaelewa? Sasa ukiniambia timu kutoka kumfunga mtu tano kuja kwenye goli moja, alafu kaniambia kwamba eti sasa hivi muhimu point 3, mimi sikuelewi. Kwa sababu Chama anaweza akapiga goli hata mbili kwenye mechi moja, Azizi anaweza akapiga goli mbili kwenye mechi moja, Dube anaweza akapiga goli mbili kwenye mechi moja, Mzize the same. Yaani wana uwezo wa kufunga wakafunga magoli zaidi ya moja kwenye kila mechi tena dhidi ya KMC, lakini watu wameshawasoma, timu zinapambana, timu zinawafahamu. Tufunge goli moja, ukishatufunga tu tutakaa nyuma. Low block muda wote, utaona kama utapita. Kwa hiyo mimi ukiniambia Yanga sasa hivi muhimu point 3, bado sikuelewa sababu mashabiki wao wanaumia. Yaani Yanga wanashinda, Yanga wana point 9, wana goli 4.
Lakini mashabiki wenyewe wanasema hii ni timu yetu na sisi hiki tunachokipata ndo hiki cha halali.
Sasa hao ndio wale mashabiki ambao ni watu wa mpira kweli kweli, wafia timu. Yaani wale wafia timu wale ndio wako hivyo. Wale ambao hata kuna namna wanaishi vizuri na timu. Kuna timu unajua kuna mashabiki special Special order wale. Wale ndio wanaweza kawa wanatetea. Lakini wale mashabiki ambao wametoka mkoani wanataka kukuta mtu anakung'utwa kweli kweli goli 5. Mtu amelipa nauli kutoka Kigoma, anakuja kuona KMC ananyolewa goli 5. Alafu anaipata moja dakika 5. Goli hili dakika 5. Alafu dakika 85 zote hamna goli. Ah, we watu hawakuelewi brother. Yaani mpira unapigwa imegonga mwamba. Inapigwa watu wamefika. Lanso huyo. Lanso wa KMC. Watu wamefika Lanso huyo. Paka Lanso leo anazungumzwa kwa nini? Alafu juzi hawajampa man of the match, kafanya vitu vizito mno. Kwa kwangu Yanga sio timu mbaya. Ila Yanga sasa inashindanishwa na Yanga msimu uliopita ambayo Yanga ile Simba yenyewe alikunywa 5 pale.
Kwa hiyo Yanga ya msimu uliopita na Yanga hii ya sasa ambayo inacheza kwenye ligi msimu 24-25, Yanga mbili tofauti.
Vibaya mno. Kwanza wachezaji wamesha ile spirit ya upambanaji ya Yanga msimu uliopita, spirit imepungua brother. Yani to be too honest. Unajua kuna wakati ukisema ukiongea vitu inakuwa raha eh? Ukiongea vitu vya ukweli ukweli inakuwa ni raha.
Sasa swali ni kwamba wachezaji labda wamechoka kwa namna walivyotumika kwa misimu mitatu mfululizo, robo finali ligi ya mabingwa, wapo waliocheza finali ya CAF Confederation, wapo waliotoa ubingwa huu mara tatu mfululizo kwenye ligi, achana na hao ambao ni maingizo mapya ya karibuni. Labda ni wachezaji wamechoka ama ni tayari wao wanajitambua kwamba ni washindi, kwa hivyo hawana wasiwasi wowote, tutashinda.
Sasa katika waandishi wote wanaoweza kuuliza maswali mazito yenye pointi za msingi ndo wewe sasa. Yaani kwanza, je, ni wachezaji wamechoka kutumika? Wachezaji wameenda fainali ya Confederation Cup. Wachezaji wamepambana, wamefika robo fainali dhidi ya Masandawana, ligi ya mabingwa Afrika. Unaelewa vizuri, wamemwaga jasho kweli kweli. Wachezaji hao wameenda wamechukua CRDB Federation Cup. Unaelewa? Hao hao wanapambana pia kuipeleka Yanga sasa hivi hatua ya makundi CAF Champions League. Ni wale wale. Tofauti ni Dube. Unaelewa vizuri? Chama Clatous. Boka Shadrack. The rest wachezaji ni wale wale wa Yanga Afrika. Brother, wachezaji wanachoka. Nikwambie tu wachezaji wale ni watu wanatumia damu kama sisi. Hebu wewe niambie mfano wewe leo. Sawa?
Umefanya kazi au umetembea tu let's say labda hapa Kawe hadi Magomeni. Utaamka kesho? Wachezaji wanakimbia dakika 90. Piga hiyo dakika 90 kwa misimu mitatu. Na sometimes dakika zinaongezwa zile. Zipige mara misimu mitatu ambao watu Yanga walikuwa wanajitafuta. Utagundua kwamba wachezaji wamechoka. Wachezaji kuchoka it means mwili, akili nataka mwili hautaki. Unafika eneo la mwisho unakosa maamuzi sahihi. Eneo ambalo unataka kupiga pasi unafanya delaying, watu wanafika wanachukua mipira. Kuchoka huko kina Aucho, brother Aucho hadi anatumia mikono sasa hivi, ana kadi. Na niliambiwa leo niwakumbushe watu kupitia Kajenjere, tena bora hata umeniuliza. Nilisahau kusema kwenye kipindi leo asubuhi kwenye friji bovu. Hii nakupa hii. Aucho sasa hivi awe makini, ana kadi hizi. Ana kadi mbili za njano. Wana mechi tarehe 3 dhidi ya Pamba, wanatipili ndanda. Ibidi awe makini kwa sababu tayari hizi timu ndogo zimeshaanza kuwasoma Yanga Afrika.
Kabla tujaendelea kwenye mechi hiyo ya Pamba hapo hapo, wakati tutaendelea tena kidogo kwa uchache sana, wachezaji gani nyota wa Pamba ambao sio kuchukulia poa? Hata kwa uchache.
Mpole.
Mimi nafahamu kuna George Mpole.
George Mpole, kuna mwamba mmoja pia ametoka Tabora United, John Kibiringe kama sikosei, anajua. Lakini Pamba bana, Pamba hajashinda mechi yoyote. Pamba hajashinda mechi ambayo tulitegemea atashinda juzi kati ametoka sare. Kwa hiyo Pamba bado sioni kama ni timu ya kutisha sana Young Africans, lakini kwa sababu sasa hivi watu wameshasoma rada, wanaweza tu wakaenda wakapaki. Na ubaya wanasema kitaalam, timu inayocheza low block, yani timu ambayo inakaa nyuma zaidi, mara nyingi huwa ni ngumu sana kufunga. Yani huwa ni ngumu sana kuiunlock na kuifunga. Sasa watu wameshajua, wanatia wote, bup, alafu wanamweka mmoja mbele, Mpole. Ikitokea la kokota wanatupa, na Mpole ni mzuri. Mpole ni mzuri, alikimbizana na Fiston Mayele kwenye msimu wa kwanza, akafunga goli 17, Mayele akafunga 16, Mpole akachukua kiatu, sio? Sasa okay, what if akakaa nyuma alafu ikatokea counter attack akatupiwa Mayele, DRC anakuwa matatizoni. Kwa hiyo ni mechi ya trick sana. Kwa hiyo mimi namaanisha kwamba Khalid Aucho inabidi awe makini kwa sababu anapenda kutumia nguvu, anapenda kutumia mikono sana. Akishazidiwa anakuwa na temper ya kupandisha hasira kila wakati. Kwa hiyo asipokuwa makini, akipata kadi nyingine ya njano, anakosa dabi. Anakosa dabi ya Kariakoo kwa sababu ndio mechi ambayo inasubiriwa. Unaelewa?
Kwa hiyo unamshauri Gamondi labda asimchezeshe kwenye mechi ya Pamba Alhamisi.
Hii mechi ya Pamba kama atagundua kabisa Aucho hayuko kwenye mchezo dakika za mapema, atoke, waingie watu wengine, kwa sababu ukiangalia nje kuna Azizi Andambwile. Azizi yuko vizuri sana. Ukiangalia kuna Sure Boy, ukiangalia kuna Mkude. Dhidi ya Pamba na Tipilinda, una haja gani ya kumchezesha Aucho mwenye kadi mbili za njano? Haina haja ya kumweka Aucho mwenye kadi mbili za njano kwa sababu Aucho sasa hivi anatumia nguvu. Kwa sababu akishaona tu amepitwa ana hasira. Short temper yule. Short temper kabisa yule. Kwa hiyo asije akapata kadi nyingine. Akipata kadi nyingine kaka, Aucho ndo roho ya Yanga, unajua? Aucho ndo roho ya Yanga kweli kweli yule pale chini Aucho the Tank anafanya mambo makubwa mengi sana. Hata timu ikiwa inacheza vibaya namna gani, Aucho amekuwa akihakikisha mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo lazima Gamondi awe makini, aanze kuwaandaa wengine kwa ajili ya kucheza dhidi ya Pamba kesho kutwa. Unless otherwise, kama anataka Aucho akule kadi nyekundu na akose dabi, hiyo ni juu yake. Kwa hiyo kwangu mimi Ally Kamwe akisema Yanga ya kuforce pointi 3, kuforce lengo lao la kuforce ilikuwa sio kuforce pointi 3, kuforce magoli mengi. Imebadilishwa mara baada ya kukosa magoli mengi, sasa tuna force pointi 3. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga sio mbaya wala Yanga sio mbovu, ila wachezaji wamechoka kaka, rotation hakuna mle. Ni rotation ndio inachosubiriwa pale. Na hii tabia ya kusema Chama na Aziz Ki wacheze pamoja, wanaenda kudumaza eneo la ushambuliaji pale. Utamlaumu Prince Dube bure tu kwa sababu umejaza watu wengi pale. Weka moja nje. Kama ni Chama anze bench, kama ni Azizi anze bench, ili upate balance ya kutosha pale ambapo timu yako inazidiwa, sio? Uje au unavyoona unakosa matokeo unaleta mbunifu zaidi. Haya, leo hii mimi ukiniambia kati ya Pacome na Pacome ni wa kumweka nje kweli Pacome. Yule Pacome akikasirika sasa mimi naondoka. Yule akikasirika sema naondoka. Na sasa hivi mbaya zaidi Mo amekasirika. Yaani Mo sasa hivi akiona mchezaji yote anatembea anaelea elea tu. Na Mo mwenyewe vile hela zinamwasha sasa hivi. Zamani Mo alikuwa anafinyia hela mfukoni na alikuwa anakuambia kabisa anaongea maneno. Sasa hivi Mo anatoa hela afu asemi kitu. Zamani alikuwa akitoa bilioni 3. Nimetoa bilioni 3 za usajili, lakini wachezaji nilioletewa ovyo, sielewi wachezaji. Sasa hivi Mo anatoa pesa, anakula nyama, ananyamaza. Sasa watu wanajikatiza katiza mtaani kina Pacome kaka, Mo anasomba. Yaani Yanga wewe makini, wampe Pacome nafasi. Unless otherwise.
Labda kama kuna changamoto nyingine ya kifamilia, ila Pacome sio mchezaji wa kukaa benchi. Pacome sio mchezaji wa kukaa benchi kaka, kwa Yanga ile.
Leo ni tarehe 1 tunazungumza, ukiambiwa utoe nafasi
Kaka, hiyo swali usiniulize.
atakayeibuka kwenye mshindi kwenye dabi hiyo, kwa namna vikosi unavyovitazama, unavyotazama Simba, unavyotazama Yanga kwa sasa, ama patachimbika
Kaka, nimeshuhudia dabi nyingi sana sana tangu nimefahamu mpira mimi, dabi nyingi nimeshuhudia, ila katika dabi ya maajabu, dabi ambayo inatishia amani ni dabi inayokuja ile ya tarehe 19, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga ndo hivyo, goli 1-1, bado watu hawana imani na Yanga. Simba watu wana imani maradufu, wanashinda goli moja afu watu wana imani, goli la penalti la Zimbo, lakini watu wana imani na Simba. Kwa nini? Kaka, mpira si unaonekana, mpira uko wazi. Simba wanapiga pasi nyingi sana. Azam anaongoza kwa pasi nyingi, Simba anafuatia kwa pasi nyingi. Yanga yupo hata kwenye top 4 ya kupiga pasi sasa hivi msimu huu. Hivi unaelewa? Yanga yupo hata kwenye top 4 kupiga pasi, amezidiwa hadi na KMC. You get my point? Sasa ogopa sana, unaanza kuzidiwa kwenye assist, kwenye magoli, una clean sheet tu lakini hauna namba kubwa ya kupiga pasi nyingi. Ina maana kuna shida kubwa kwenye kikosi. Kama hawatafanya reshuffle ya hali ya juu na hawatafanya mapinduzi, revolution ya hali ya juu sana kikosini na kuwajenga wachezaji kisaikolojia, Yanga wanaweza kashangazwa na Simba kaka, kwa sababu Simba sasa hivi maeneo yao yote muhimu wamepata watu. Lionel Christian Ateba, talk of the country kwa sasa. There is no one to compare with Lionel Christian Ateba. Sasa hivi natema yai.
hata na Dube.
Na Dube wanaingia wangapi kwa Ateba? Unajua Dube alikuwa anafunga funga zile mechi za mwanzo kwenye ligi. Amefunga goli gani? Bado ni yale yale alivyokuwa Azam, anakosa magoli ya wazi na mambo kama hayo dhidi ya Kagera. Paka kocha ameshaanza kumtoa kwenye mfumo. Dube mwenyewe ameshaingiwa na ubaridi. Sasa ile ni mbaya kwa wachezaji. Dube inabidi atulie, awe calm. Akumbuke alivyokuwa anafanya Azam, akumbuke magoli alikuwa anawafunga Simba kipindi akiwa anacheza Azam. Unajua Dube ndio mchezaji pekee wa Azam alikuwa anawafunga zaidi Simba kuliko hata John Bocco. Yaani Dube ndio alikuwa hatari sana. Hata juzi mechi ya Simba na Azam Dube hayupo, watu wakasema uff. Sababu kila mechi lazima muuni aweke, na dhidi ya Young Africa ndo hajafunga lakini aliwakosa. Sio unakumbuka vizuri? Anawajulia sana. Sasa Dube heng heng zake, mara ameenda kushoto, ameenda kulia, tandale kwa mtogoli, tandale kwa tumbo, hakai sehemu yake natural position. Ile ni changamoto. Ateba anasimama pale bana. Yuko pale namba 9. Yuko pale shimoni. Na mbaya zaidi sio striker wa kusubiria, ana uwezo wa kuondoka na watu wawili akapiga chenga akafunga. So ana composure hali ya juu, ana utulivu, afu ana hiyo determination na work rate yake. Alafu anakuja kuongezewa nguvu na Kibu ambaye sasa hivi amekuiva. Na Kibu anasema yeye anapenda dabi. Anapenda dabi. Sasa naona kabisa dabi itakuwa imechangamka, imechachuka. Dakika 90 ni nyingi sana ile. Dabi ambazo unaweza kusema dakika 90 ni nyingi sana ndo dabi hii. Dabi ambazo unaweza kusema ni dakika 90 ni nyingi ni dabi hii. Kwa sababu Simba wa moto sana, Yanga wanatengeneza, Yanga wanatafuta kuforce. Yanga wanaforce, Simba ameshajipata. Unaelewa? Yanga anaforce, Simba ameshajipata. Dabi bomba sana alafu ya Fadlu.
Sasa tunamaliza ubingwa huu wa NBC 24-25, kombe unalo wewe sasa, unaambiwa ulihifadhi, unalihifadhi kwa Yanga, unalihifadhi kwa Simba?
Juzi kwani si niliuliza hilo swali nilikujibu kule Yanga kule makao makuu. Watu wengi walimtoa Simba kwenye hesabu za ubingwa msimu huu. Sasa watu wameanza kujirudi. Waandishi ni kama wanasiasa sasa hivi. Waandishi kama wanasiasa, yani waandishi wasimamiaji nani zao sasa hizi misimamo yao. Kaka, kwa hali ninayoiona kwa Simba, kaka, Simba ana challenge ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Yaani kwa namna ambavyo nawaona Simba wanavyokuja. Sio pakulimi nyama brother, mpira unaonekana hadharani. Fadlu anabadilisha mifumo ndani ya sekunde. Yaani akishaona hapa hamna, kwanza akai. Na ndio kocha anajua kuvaa kuliko wote. Yaani ana akili yule ya kufikiria. Akiona kabisa hapafai njoo nje. Hana muda. Yaani hana muda, ni masaa mbele. Kwa hiyo ubingwa kaka, mimi Simba msimu huu namgaranti kabisa ubingwa. Sawa, Yanga ni defending champion, ameshakuwa na ubingwa na nini, lakini kwa ubaridi ambao Yanga wameingiwa, labda waamke hapo katikati. Ila kwa ubaridi wanaoingia, ila kwa ubaridi walioingia Yanga Afrika, mfano ikatokea timu tu imechanganyikiwa huko, imetoka huko, labda hata Pamba watatipilindana.
Si unawaamsha kama hivi
Nimesikia kuna tetesi nimezipata za Pamba, kuna baadhi ya wachezaji wenye vinasaba na Yanga Viongozi wamepigwa pembeni.
viongozi?
Umesikia hiyo habari?
Wameambiwa wenyewe hamtaki kabisa muhusike na timu yetu. Maana yenyewe kuna namna tutaki kabisa, tutaki namna. Sasa mfano timu imejikoki, imechanganyikiwa huko. Yanga amekaa vibando, anaforce na goli lake hilo moja. Brother, ukiwa na goli moja ni hatari sana kwa sababu anything can happen at any time. Vup! Ikasawazishwa, watu wakakaa sawa. Kwa hiyo msimu huu alafu mfano wakaenda bu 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 bu, wakalingana point. Wanaenda kukaa mezani wanahesabu idadi ya magoli. Nani ana magoli mengi? Mbaya. Kwa hiyo msimu huu kaka, mimi namgarantii Simba ubingwa kwa sababu nimeona motivation wachezaji walionayo kwa sasa ni ya hali ya juu sana. Tofauti na Yanga ambao wameanza kuparanganyika mpaka wanaofuata Azam. Mimi nimeona Ally Kamwe anaenda kuwataki Azam, eti anasema eti Azam sasa hivi wanapewa maelekezo, hata maswali mwandishi anaenda kumhoji kocha yetu, maswali yake ovyo, sijui maswali yamefanyaje, sijui kama maelekezo. Eti oh, mara wanaandika kimoko, Yanga kimoko, Simba kule wamepata point 3. Yaani sasa hivi watu wanashika huku, kila ukishika sehemu panauma, ukishika huku panauma, huku huo baridi ni mbaya kaka. Ukishaanza kuona malalamiko, timu ina malalamiko, ujue timu inaanza kupoteza.
Huyo ni David Pasco, mtangazaji lakini pia ni mchambuzi kutoka kituo cha Sibuka FM. Amekupitisha kwa kuvitazama vikosi vyote viwili kwa maana ya mahasimu hawa wa timu za Simba pamoja na Yanga. Ni taratibu joto limeanza kupanda kuelekea dabi ya mchezo wa Kariakoo tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba. Leo ni tarehe za mwanzo kabisa, lakini tuna wiki mbili tu kuelekea mchezo huo, maana yake siku sio nyingi sana. Umemsikiliza, amekupitisha pia amekuelezea namna usajili wa Eli ama Elie Mpanzu unakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha mnyama Simba wana Lunyas, namna ambavyo namba zake, aina yake ya uchezaji, ni mchezaji wa namna gani Elie Mpanzu. Umemsikiliza hapa Fred Bovu yeye akikuelezea ama akichambua kwa maoni yake, lakini nani ambaye anamgarantia ubingwa? Wananchi Young Africans wanafeli wapi? Umemsikiliza anakwambia kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, anatakiwa badilike haraka kwa sababu tayari wapinzani wamekwisha maki ama amekwisha fahamu mbinu zake ambazo anazitumia, ukiachilia mbali wachezaji alionao ambao wametumika kwenye misimu mitatu mfululizo ikiwemo kuwafikisha Yanga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hata wale waliocheza hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na wapo ambao wametoa ubingwa wa misimu mitatu mfululizo wa ligi hii ya Tanzania. Wote baadhi yao wengi bado wapo ndani ya kikosi hiki cha Yanga, hiyo ikiwa ni moja kati ya sababu. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Addison Raikiza. Nimekuwa nikikusii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ama uwe wa kwanza kupata updates zote muhimu, na kama hivi exclusive interview tunakuletea, jitahidi basi usubscribe, usisahau kusubscribe channel hii bora ya Kajenjere TV, tukiwa tuko kwenye ujenzi wa kukuletea vitu vikubwa sana, vitu bora. Tuandikie hapo chini ushauri wako, namna ambavyo unapendelea, unahitaji nini, kipi tupunguze, kipi tuongeze. Sisi maoni yako tunayasoma na tunayafanyia kazi, lakini tuko jikoni kuhakikisha kwamba tunakuletea vitu bora. Kajenjere TV ama Kajenjere Media ni moja kati ya media ambazo zitakuja kitofauti sana, na huu ni mwanzo tu wa hiki ambacho tunakuletea. Mambo mazuri yanakuja. Mimi nakuacha kwa sasa, uendelee kututazama mpaka wakati mwingine. Nimejitambulisha mwanzo, naitwa Rashid Kasim. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukiandika Rashid Kasim, utaiona picha pale nimeshika mic, basi unaweza kunifollow na hata utaniandikia ujumbe wako, comment, ama unaweza kulike picha yangu katika tukio lolote, kwa sababu sisi tumechagua sana upande wa michezo na ndio sehemu pekee ambayo tunazungumza na wewe mtazamaji. Maisha kwa sasa yana vitu vingi sana. Kichwa kinayumba kwa maana ya kwamba unatafuta pesa, unafanya hivi, mambo ni mengi. So tukija tukiingiza habari za michezo, unabadilisha fikra ama una refresh mind, wanasema, unajikuta umekaa sawa. So hii ni michezo. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma kamera iko Edson Loikiza. Endelea kututazama kwa sasa mpaka wakati mwingine tena, kutoka Mikocheni ambako nilikuwa nikizungumza naye hapa Friji Bovu, mpaka wakati mwingine.